Kulinganisha na mahindi, uwiano wa mawele ni kitu ambacho kinavumilia ukame kwa nguvu zote kuliko mahindi. Mahindi hayana uvumilivu. Ndio maana nimehamasisha wananchi kulima mtama, mawele mtama, ndio kitu ambacho wamelima na wamefanikisha wananchi, pamoja na alizeti ambayo inavumilia ukame.
Nini siri ya kustawi kwa mazao haya? Umetumia mbinu gani zaidi?
Mbinu ya kwanza ni kupalilia na kuwekea mbolea wakati mwingine.
Ukiwa kama kiongozi wa eneo hili, nini mwito wako kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi, la kwanza ni kupanda mapema, kuhamasisha wananchi wajipange na kilimo mapema.
Na kuhusu maadui wa mazao haya kama kwelea kwelea nini, unachukua hatua gani au umekumbana na changamoto hiyo, na kama umekumbana nao unachukua hatua gani?
Wakati tunapopata na jangwa la ndege kolea kolea, huwa tunatoa taarifa kwa uongozi kama wataona sehemu ambapo waga wanazaliana.
Kama mwenyekiti wa kijiji hiki, wameitikiaje wananchi wako wa kijiji hiki cha Uchunga?
Wanao mwitikio mkubwa sana kwa hamasa jinsi tulivyokuwa tunakaa kwenye vikao vya mikutano, tukaazimia kweli tulime mtama kulingana na ardhi yetu, jinsi mazao ambayo yanayovumilia ukame tulime, tukawa kitu kimoja kama mnavyoona.
Unatuhakikishia kwamba hakutakuwa na njaa ndani ya kijiji chako,
Njaa itakuwa kidogo kulingana na hali ya hewa ilivyokuwa.
Mwenyekiti, kuna watu ambao wamelima mahindi,
ila watu.
Wapo
wao sasa hivi hali zao wanaonaje baada ya nyewe kuwa mmelima mazao haya?
hali zao ni ngumu, wanatamani kwamba tungelima mtama na sisi tungekuwa tuko hivi.
Sasa mzidi kuwa.